Hapo ndio wanatubeba sisi, ofisi ya matope, hakuna mlango, ndio ofisi ya rais wa Kenya hiyo. Sasa nyinyi Waluhya mmengojea nini kuona ile madharau tunafanyiwa? Ona nyinyi mmeona mahali wananchi wa Kenya wanatafuta huduma, wanatafuta vitambulisho, wapi? Hapo hapo hapo. Birth certificate za watoto wamezaliwa nyumbani, hapo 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 ndio stakabadhi ya watoto wetu inawekwa, ofisi ya rais. Unaona Ruto anakaa hivyo, si ndio? Na ndiposa mimi nimekasema Ruto ameshindwa na kazi, watu wanafikiri mimi nadanganya. Ni ukweli. Aone ofisi ya Assistant Chief Chemuche Sabu. Nyinyi watu mnakubali kupangwa? Sisi Waluhya tumesema tarehe 27 ni biashara ya Waluhya, watu wengine wachane na sisi, si ndio? Vile wanajipanga kule, wawaja Natembeya na Khalwale na Panyako wapange Waluhya ama namna gani? Sasa wamewacha kule kwingine wote, hata msaidizi wa president anaishi hapa, Wetangula anaishi hapa, Mudavadi anaishi hapa. Ati wanataka kutuchagulia kibaraka inaita Ndakwa, akuwa akiwafanyia kazi, nyinyi mkose mtu wa kufanyia kazi, mtakubali? Watu wetu, acha niwaambie, Ndakwa akishinda kura hata wafanyia kazi atakuwa analipa madeni. Sisi kama Waluhya kwa sasa tunataka kiongozi ambaye anaelewa matatizo ya mwananchi. Tunapanga masuala ya taifa la Kenya 2027. Tarehe 27 nitawaonyesha kwamba Waluhya hata pesa rais akimwaga namna gani tutapigia Panyako kura, si ndio? Na wamengojea, wamenitega, wameningojea. Heshima ya Mluhya kupatikana, ishara ya kwanza. Nyinyi mkipigia Panyako kura, siasa ya Kenya imebadilika.